Nakushukuru Mfalme wa wafalme kwa wema wako na fadhili zako. Pokea sifa na utukufu ukiwa kwenye kiti chako cha enzi, kwa maana wewe umetuza roho yangu, umeipa nguvu, Mfalme wa wafalme. Najiachilia kwako, ukatumia roho yangu, na wewe ukatumia mawazo yangu, Mfalme wa wafalme, na wewe tu ukanishikilie mimi kama kuhani wa mlima, Bwana wa majeshi. Kanilishe Mfalme wa falme, nikapokee kitu ambacho nitakupatia wale ambao watakayeamini nabii wako, my father, my king, wakasaidike kiroho na kimwili, maisha yao isiwe ya kawaida tena, kwa jina la Yesu. Asante Mfalme wa falme, ukambariki yule dada, yule ndugu pia usimwache, Mfalme wa falme, namwacha mikononi mwako, Mfalme wa falme, ndiposa ukaweze kumtawala. Na kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Thank you. Kwa ufupi nataka kuongea kuhusu ibada ambayo iko mbele, ibada ambayo nimeweza kuiandaa vile Roho Mtakatifu ameniongoza, vile Mungu wangu ameniongelesha. Nasema Mungu wangu vile ameniongelesha, sijasema pasa wako, sijasema mama yako, sijataja wewe, sijataja watu wenyu. Nimetaja vile Mungu ameniongelesha, vile alitumia Musa, sio vile alitumia mtu ambaye anaitwa Yoshua. Na wote lengo lao ni wakafikisha wana wa Israeli kwenda mji wa Kanani. Wale tumeitwa kama wakuhani ama watumishi wa Mungu, tumeitwa utofauti. Kuna watu walio na roho ya ufumbuzi, kuna watu ambao ni wa kuona, kuna watu wa kukemea mapepo. Ibada ni tofauti. Sasa ile ibada iko ndani yangu ni ya ufumbuzi na pia deliverance. Fumbua nini? Kufumbua ni nini unaweza ukafanya ukafanikiwa katika maisha yako ukipitia njia ya uungu na ukitumia zile vitu Mungu mwenyewe aliumba. Tukiangalia wale ambao ni wakale vile walifanya na pia wao wakasaidika. Hata wewe kikwenyu kuna watu ambao ni wale wazee. Wale wazee huwa wanafanya ibada za kutafuta uwepo wa Mungu. Sasa tuko hivyo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kunipatia hii neema, kwa sababu haina wengi, imenyima watu. Mungu akaona tu inafaa tu anipatie nikaweze kumtukuza naye. Ibada iliyoko mbele sasa ambao nimemwandalia watu wa mbali, wale watu ambao ni wa mbali, wale watu ambao ni wa kule Murang'a, wale wa kule Murang'a na wale wengine mko hapo. Ibada ile ambayo iko mbele yetu ambao tunajua kwamba tutaifanya iweze kubadilisha maisha, ifanye makubwa, ni ibada ambayo tunaita ibada ya asali. Ibada hiyo asali, Roho wa Mungu asali niongelesha already vile nitafanya, vile nitatafuta asali ambayo haijachanganywa na mambo zingine, na vile nitaiombea, na wale ambao wataipokea, na wale ambao wataipokea waitumie vile Roho wa Mungu atanituma niwaambie, na kuhakikishia kwamba maisha yao haitakuwa ya kawaida tena. Kuna yule Mungu ambaye ni wa kusikia akiambiwa na nabii na akiitwa na nabii. Kuna watu ambao wanajuana na Kristo but they don't have power, hawana nguvu zozote katika ulimwengu huu, lakini wameokoka. Wacha nisiende sana, niingie katika mafundisho kidogo ambao tutaangalia leo tujue ibada hii ya asali tutaikamilisha namna gani. Waweza ukapinga kwa sababu uko na huo uwezo, waweza ukaongea utofauti kwa sababu uko na mdomo, lakini wale ambao wanaona ni vizuri wasaidike nao, wacha wasaidike, wacha kuwazuia wasije wakasaidika, kwa sababu wewe hata ukikataa hakuna kitu saidika nayo, wewe utabaki tu hivyo. Amini Mungu wako, amini Mungu wa Kirinyaga na kule kwingine. Na mimi naamini Mungu aishie milele, aliyetoa Kristo mwanaye kwa sababu ya dhambi zetu za dunia hii.
Maandiko inasema kwenye kitabu cha Proverb 24 mstari wa 13. Nitasoma 24 mstari wa 13. Mwanangu, ule asali kwa maana ni njema, na sega la asali lililo tamu ulionjapo, basi utaijua hekima kuwa tamu kwa nafsi yako. Ikiwa umekwisha kuiona, ndipo nitakapofuata thawabu, wala tumaini lako halitabadilika. Angalia hapa wale ambao wanauliza maswali ya upuzi na wale watu ambao wa roho zao, yani ndani ya vinywa zao wamejaa siasa, siasa ambazo haziwasaidii, watabaki tu pale, wale wengine wakiinuka. God is God of practical. Angalia vile anaambia mtumishi wake Daudi, namwambia kwamba mwanangu, ule asali kwa maana ni njema. Hapo chini akamwambia, basi utaijua hekima kuwa tamu na nafsi yako. Anaambia kwamba ukitumia hii nafsi yako itainuka, na nafsi ikiinuka, wewe utasaidika na utajua hekima. Kuna mambo aliangalia akaona, hata kama nilimuita, hata kama huu mtumishi wangu ninamtumia, kuna mambo ambayo hajapata, na mimi kama Mungu nitatumia kile ambacho mimi mwenyewe nilileta duniani hii. Akatuma mtumishi wake akakule asali, hekima ndiposa ikapatikane kwake. Hii ni kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu inaonekana nafsi yake ilikuwa dogo, haikuwa na nguvu. Inaonekana nafsi yake ilikuwa tayari ifanyiwe najisi, lakini kile kilikuwa kimebakia ndani yake yapokea ile asali akaile, na hii asali already ilikuwa already Mungu ashamwonyesha iko wapi. Kwa hivyo Mungu mwenyewe alikuwa ameitakasa katika ulimwengu wa roho, alikuwa ameiandalia huyu mtumishi aipokee. Maandiko inasema kwamba ikiwa umefikishwa kuiona, ndipo nitapofuata thawabu. Mungu hakufuata thawabu kwa sababu huyu bado alikuwa nafsi yake imefanyiwa najisi, lakini anamwambia kwamba ukishakula nafsi yako pia nayo itafufuka, itakuwa uhai, na hapo ndipo atafuata thawabu, wala tumaini lako halitabadilika. Hii inatengeneza mpaka kitu ambacho kinaitwa tumaini. Wale watu ambao hawana tumaini, naomba tu msikose ibada, bali mpo msikose ibada, kwa sababu itamsaidia sana. Itakuwa ni ibada ya kuwafungua mpate tumaini tena. Wale mlikata tamaa katika ndoa zenu, njooni kwa ibada, maana itakuwa ya kipekee, itabadilisha tumaini lako. Umekufa tamaa kwa sababu ya kazi, kwa vile imekuwa na msukumo, kwa vile kazi imekuwa ya madeni na mambo imekuwa imekugeuka sasa, maisha imekuwa ndio inakupiga. Njoo sasa upate tumaini tena la kuishi, njoo upate tumaini tena la kuendelea na hiyo mipango uliyoko nayo. Kuna mtu alikosa tumaini kwa mijengo kwa sababu ya vita ambazo amekutana nazo, moyo wake umefedheheka. Oh yes, anaishi maisha ya kulia na kuhangaika na uliza Mungu, kwani kuliendaje? Kwa kila mipango ambayo ninaanzia, kwa kila mijengo ninayoanzia, siwezi nikamalizia pasipo na vita. Lakini leo kuna ibada nimeandaa hii, na ibada itasaidia wewe, itakusaidia wewe unakata tamaa na safari ya kuendelea, itakusaidia wewe nafsi na nini zako, tumesikia zinaitwaje? Nafsi zako zilikufa. Kuna watu nafsi zao zilikufa kwa sababu ya magonjwa iliyowakamatia, lakini kuna uwezekano kwa hizo nafsi zikaamke kupitia ibada hii, kwa sababu naamini yule Mungu ambaye ni wa kubadilisha. Mungu anajiita Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, watu ambao walitumia ujuzi wa Mungu muujiza ikapatikana, kwa sababu vitu zingine Mungu aliumba yeye mwenyewe zina roho ya kusustain, roho ya kusustain.
Kwambia hii funuo si ya wote. Wewe kama si nabii ama mtume yoyote hauna hii. Wewe walimu mkae kando. Wale tuliitwa kwa sababu ya kufanya ibada, ibada za kuinua na ibada za kuangusha. Basi tukaingie mbele za Mungu tukamwambia tumekuja atuandalie ibada njema. Kristo akamega mkate akawaambia kuleni, hii ni mwili. Sasa wale wa kupinga, mimi nauliza, mkate yaweza kuwaje mwili pasipo kubadilishwa katika kinywa na katika kutamka na katika mawazo, ulimwengu wa kimawazo ubadilishe hiyo ya kwamba unakula mwili wa Yesu Kristo. Hii ndivyo tu iko katika hii ibada ya asali. Pasipo wewe kuibadilisha katika mawazo yako utaona tu ni kawaida. Pasipo inenewe na mtumishi wa Mungu itabaki ikiwa tu asali ya kawaida. By the time mtumishi wa Mungu ametamka maneno pale ndani, kuna mambo huwa inatendeka isiyo ya kawaida. Kuna mageuzi huwa inageuka na kisha inafanya kazi, kwa sababu maandiko inatuambia ya kwamba we have power katika ndimi zetu, power ya kuokoa, power ya uzima na power ya mauti. Kwa hivyo power ya uzima iko, tunaweza tukaongelea tukapumzia hii, tupuruzie hii tunda nguvu na hili tunda lipate nguvu. After that, yule ambaye ataipokea aikule, akishaikula mambo yake inabadilika, inakuwa sawa sawa. So huyo naye akaabiriwa hivyo. Kwa hivyo number one, inaleta taste katika maisha yako, inainua nafsi na inakupatia mwelekeo. Maandiko inasema aje kwenye kitabu cha Ezekieli 3, Ezekieli 3 kuanzia hapo 1, na nitasoma. Akaniambia, mwanadamu, kula gombo hili. Kisha basi nikafunua kinywa changu, ndiye akanilisha lile gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila nalo kinywani mwangu, lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Akaniambia, mwanadamu, haya waendee wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu, maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mageni ama wa lugha ngumu, bali kwa nyumba ya Waisraeli. Basi Ezekieli tunaona ya kwamba akalishwa gombo la asali akakula. Aliposhiba, maandiko inatuambia kwamba Mungu akamwambia aendee wana wa Israeli. Kwa nini Mungu hangemtuma hivyo na ampatie jeshi? Kwa sababu anajua vile yeye anatumia pawa zake. Akamlisha akashiba gombo la asali, kisha akamtuma akamwambia aenendee wana wa Israeli palipo alikuweko. Wale ambao safari zenyu zimefika mwisho, na mwalika katika hii ibada nimeiandaa mbele ya kiunabii na mbele ya madhabahu hii ya unabii. Njooni nyote